Rais William Ruto leo Jumatatu ametangaza kuwa shule zitafunguliwa kwa muhula wa pili Jumatatu, ikiwa ni Mei tarehe 13 mwaka 2024. Rais alisema uamuzi huo unafuatia ushauri wa idara ya utabiri wa hali ya anga kwamba mvua kubwa ambayo imekuwa ikishuhudiwa imepungua. Kulingana na rais, fedha za ukarabati wa shule zilizoathiriwa na mafuriko zitatolewa kupitia hazina ya ustawi wa maeneo bunge almaarufu CDF.
All parents are advised on the assessment of weathermen and on the assessment of the government of Kenya. It will now be safe, and we have made adequate arrangements. We have asked members of parliament and we have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya, and therefore all schools will be opened on Monday next week, and therefore parents must prepare their children to go to school.
Pia Rais Ruto ametumia fursa hiyo kutangaza Ijumaa wiki hii kuwa sikukuu ya kitaifa ya kupanda miche na kuwaomboleza wale wote walioangamia kufuatia mafuriko iliyosababishwa na mvua kubwa nchini Kenya.
Kila Mkenya Ijumaa ijayo, tukikumbuka matatizo ambayo tumepata, hata maisha ambayo yamepotea, kwa heshima hiyo na kwa sababu tunajua suluhu kamili ya matatizo haya ya climate change ni kushughulikia mambo ya mazingira, tuweze kupanda miti, tuweze kushirikiana serikali nzima. Ijumaa hii tarehe 10, sote kama Wakenya tutaungana tupande miti na tujue ya kwamba suluhu kamili ya matatizo ya kiangazi na mafuriko ni kushughulikia mambo yetu ya mazingira. We are going to be united. Na naomba kila Mkenya mahali ambapo kila Mkenya yupo, tupande miti. Kama inawezekana, kila Mkenya apande miti 50 Ijumaa. Kila Mkenya mahali popote alipo pande miti 50 Ijumaa. Tunataka kama inawezekana tupande miti milioni 200 Ijumaa, ili tuanze safari ya kukabiliana na matatizo ya climate change ama kuharibika kwa mazingira, ndio tuweze kuzuia kiangazi na tuweze kuzuia mafuriko.
Hadi kufikia sasa mafuriko imeangamiza watu 257, kuathiri watu zaidi ya 300,000 na kuwaacha watu zaidi ya 50,000 bila makazi.
Fuata hiyo, fuata hiyo. Fuata hii.
Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasim Wanjiru.
Hawa ni wengi, hawa ni wengi.